Tuvalisha hiyo nguo ya haki. Ni nini unahitaji uvalishwe hiyo nguo? Ni nini hiyo? Ni nini kinahitajika kwa Mkristo kuvalishwa nguo hiyo? Na tukasema katika hii maneno, Yesu ndiyo alikuwa ananenea katika kanisa moja ya Laodicea, akawaandikia akawaambia, ninajua kazi yenu ya kwamba nyinyi hamko moto wala baridi, lakini nyinyi ni vuguvugu. Hiyo ndio Biblia ya Kiswahili, lukewarm. Na tukasema hivi, ingawa hiyo kanisa Laodicea ilikuwa imejulikana kwa utajiri, ilikuwa na a lot of industries, ilikuwa na a lot of schools, the medical schools, ilikuwa na a lot of wools, so walikuwa wanavaa mavazi. Yesu aliwaambia ya kwamba mkuje muinunue dhahabu kwangu, maana utajiri ule wa kweli unapatikana kwa Yesu. Yesu akamwambia mkuje mvalishwe vazi za haki. So tukaona hii kanisa, kwa maana ilikuwa kanisa iko katika mji ulio na utajiri mwingi, hawakuwa na haja na Mungu. Na inakuwa hatari sana watu wa Mungu, wakati watu wanaabudu baraka kuliko kuabudu the giver of the blessings. Hii kanisa ilifika pahali ikawa na kiburi, ikawa hatuhitaji Mungu. So kanisa, ushirika, maombi hatuhitaji, kwa maana tuko na pesa, tuko na magari, tuko na manyumba, government inaendelea mzuri, kila kitu iko sawa, kila mtu ako na kazi. Na wakatosheleka, wakaashiria kazi la Mungu, wakaashiria ushirika wao na Mungu, wakasahau ya kwamba utajiri wa kweli hutokana na kwa Yesu. Mavazi mazuri, maana Yesu aliwaambia ya kwamba you are naked, come I will clothe you with a white garment to cover your shame, shamefulness. Akawaita masikini, kwenu nyinyi ni mnaona mkiwa matajiri. Ndio Yesu aliendelea lile kanisa. Ukisoma hapo Revelation 3 kuanzia 14 mpaka 22, sitaki kusoma hapo, utaona vile Yesu aliwaambia, the one who is truth, the one who is faithful, the one who is a ruler for God's creation. Huyo ni Yesu alikuwa ananena hiyo mambo. Akawaambia nyinyi mkuje muinunue, I advise you, come and buy gold, refined gold, upate utajiri. Ilifika pahali hii kanisa shirika hakuna, maombi hakuna, kuishi maisha matakatifu hakuna, ili waweze ku maintain their wealth. Ili wa maintain their wealth, they decided to compromise. They decided to compromise to maintain their wealth, their fame, their status. Yes, wakati huyo mtu haombi, wakati huyo mtu hatafuti Mungu, wakati wote anatafuta njia zingine ili aweze ku maintain ile kidogo ako nacho. Na tukasema Yesu aliwanenea, akawahurumia, akamwambia niko kwa mlangoni ninagongagonga. Maana Yesu haondoki, hawaachilii walio wake. So hawa watu hiyo kanisa Sunday wanachukua Yesu, wanaingia, wanamchukua pale kwa gate, wakitoka wanamwasha pale, wanamwambia hatukuhitaji, Tuko na pesa, tuko na mali, tuko na manyumba, hatukuhitaji. So wanasema hiyo Yesu ni wa pasta, wanamwacha hapo. The coming Sunday wanamchukua, wanaingia na yeye. Na Yesu akahakikisha utajiri wao wote hawatapata, watakuwa wanapata pesa hiyo watosheleza mavazi, lakini mbele ya Mungu wako uchi. Yesu akawanenea akawaambia, ile kitu mnahitaji ni vazi hii, vazi hii ya utakatifu, vazi za haki. Na sasa tukaona katika kitabu ya Zakaria 3, tukaona jinsi Mungu alinenea Joshua, alikuwa kuhani, na tukaona faida ni nini ya wakati Mkristo anavalishwa vazi ya haki. Jambo moja Mungu anamwaminia kuongoza kuliko kuongozwa. Mungu anamwaminia, anakawa kama kielelezo za watu, watu wanatamani Mungu wake. Tukaona lingine, Mungu anaoshora au anayeandika majina ya watu wake kwa kiganja na mkono wake. Hao mtu anayevalishwa hiyo vazi hawezi sahaulika. So nataka tuone kwa ufupi ya kwamba ni nini mtu Mkristo anayehitaji, what you need to be clothed with Christ law of righteousness, mavazi za haki. Tuangalie kitabu ya Romans 3:22. Nitasomea hapa tena Romans 3:22. What you need. Ni nini lile kanisa? Ni nini kanisa ya leo inataka ili wavalishwe hiyo vazi la haki?
Kitabu ni Warumi 3:22. Mungu huwakubali watu kuwa waadilifu kwa njia ya imani yao kwa Yesu Kristo. Mungu hufanya hivyo kwa wote wanaoamini, hakuna ubaguzi wowote. Watu wote wametenda dhambi na wametindikiwa utukufu wa Mungu. Lakini kwa zawadi ya neema ya Mungu, watu wote hukubaliwa kuwa waadilifu kwa njia ya Yesu Kristo anayewaokoa.
Amen. Yes. When a person comes to Jesus Christ by faith, that person is clothed with Jesus Christ, the robe of righteousness. Faith ni jambo moja inayokubalika Mkristo kuvalishwa vazi la imani, vazi la utakatifu, vazi la haki, imani. Na tukasema hivi hapo mwanzo, remember, hiyo vazi Yesu mwenyewe aliinunua na damu yake msalabani. Aliinunua hiyo vazi, so tayari Yesu alifanya kazi. So Christ finished all the work on the cross and confirmed by saying it is finished. Imeisha. So kwangu wewe na mimi, we live not by work, si kwa kazi, hatuishi kwa sababu ya kazi, but by finished work on the cross. By finished work on the cross. So Christ attained that garment on the cross by finish the work on the cross. Ni kazi alifanya. So kwa maana kazi Yesu alifanya kazi ili apatiwe hiyo nguo ni Baba. Maana hangepatiwa nguo avalishe watu wake wa Kristo, lazima angeimaliza kazi msalabani. So wao watu wa Laodicea, wa Kristo na pia Wakristo wa leo wanasahau ya kwamba Yesu mwenyewe ameifanya hii kazi. So sisi na mimi na wewe, au wewe na mimi, hakuna haja ya kusema kwamba unafanya kazi. Ati hebu niende kanisa nifanye, nataka kufanyia Mungu kazi, ndienda kurutira Ngai wĩra. No, kuwa kiongozi ya kanisa si Mungu unafanyia kazi, si pastor unafanyia kazi. Tayari kazi ilifanywa msalabani, unapalilia imani yako ili uendelee kuvalishwa hii vazi, ili Mungu akuondolee aibu. Maana tayari Yesu Kristo alinunua msalabani, he attained, na tunaona confirmed very well saying it is finished. So hii vazi tuliipata kwa kazi ilimalizwa na Yesu Kristo mwenyewe. So hauhitaji kazi ya kufanya. What you need is faith. Ndio maandiko yanasema ya kwamba without faith you cannot please God. So you and me need faith to be clothed with his garments. Na ndio Yesu aliwaambia hawa watu wa kanisa hivi, akawaeleza, niko mlangoni, niko mlangoni nagongagonga, tafadhali mnifungulie, nivalishe nyinyi mavazi, na nikivalisha nyinyi mavazi aibu yenu itafunikwa. So jambo moja Kristo hufanya wakati anavalisha watu wake vazi la haki, anafunika aibu ya hao watu, anawaondolea aibu. Aliwaambia, kujeni, kujeni mpate dhahabu, kujeni nivalishe nyinyi mavazi. So jambo la kwanza Yesu aliwaambia, kwa maana nyinyi mko uchi, hamuna vazi la haki. Wakati wote Mkristo hana hii vazi la haki, hajaipokea kwa imani, anaishi maisha ya aibu, maisha ya kuchekelewa. Lakini Yesu akawaambia ya kwamba ninaovalisha nyinyi vazi za haki, nitafunika uchi wenu, nitaondoa umasikini wenu. Maana ile kitu nahitaji ni utajiri wa moyo. Na tukasema katika kitabu za Waefeso, Kristo haangalii upande wa nje, Kristo anaangalia upande wa ndani. Lakini wanadamu huangalia upande wa nje, utajiri, jina, lakini Kristo huangalia katika upande wa ndani. Na ukisoma katika Wagalatia wa pili 6, nataka kusoma, no person is righteous by law, hakuna mtu mtakatifu kwa sheria, but only by faith. Kwa maana ukiangalia wana wa Israeli, the law only lead to death. Sheria huongoza watu kwa dhambi na kifungo. Maana wakati wana wa Israeli walipatiwa the law au sheria, hawakuweza kuembrace or ku keep them. Lakini wakati unaokuja kwa Yesu, hapo ndiyo sheria inaisha, unaingia kwa neema. Na ndio unaona Yesu alikaa akigongagonga. Yesu haendi, kwa maana neema yake ni nyingi, ni mpya kila asubuhi. Yesu haondokaji haraka. Pia ukiwacha njia za Mungu, Yesu haondokaji haraka, because sheria iliisha. Sasa tuko katika nyakati ya neema. Na unaona hii watu wa Laodicea, Yesu anagongagonga, anawaambia fungulieni, niko hapa, mmewasha njia zangu, niko hapa, ninataka mkinifungulia, nivalishe nyinyi mavazi, tutakula pesa, mtakula meza moja na mimi, jinsi nilikula meza moja na Mungu. Ni ombi langu watu wa Mungu, Ya kwamba tuitazame, tutamani kuishi maisha matakatifu, tuitamani, tusijichanganye imani yetu katika hali. Tukasema asubuhi ya kwamba people compromise, jinsi Laodicea compromised kwa sababu ya wewe. Pia people compromise, hali kama hii vile iko, watu wachanganya imani zao, vile watu wa dunia wanaogopa, pia wewe uko na uoga. The Bible says we are not given the spirit of fear, but the spirit of power, love and sound mind. So wakati unavalishwa vazi la haki, no more fear of tomorrow, no more worry. Lakini wakati hatujavalishwa mavazi, tunaishi kuogopa. Hii nyakati ziko na mambo mazito, watu wa Mungu, na si wakati wa kuogopa. Hii ushirika wako na Mungu uwe sawa. The moment ushirika wako na Mungu uko sawa sawa, hautaogopa kwa ajili ya kesho, hautaogopa kwa ajili ya hii mambo mengi inaendelea, lakini imani yako utaiweka kwa Bwana. Bora ujiweke sawa sawa na Mungu. Hata wakati wa Mungu ukifika, uwe tayari kwenda, lakini unaenda ukiwa namna gani? Unaendaje? Umemaliza kazi? Mara msomi mmoja akasema ya kwamba makaburi iko na utajiri mwingi, maana kuna watu walilala pale, walikuwa wawe maprofesa, wawe madaktari, wawe mapilot, watu wa aina mingi, lakini wamelala pale makaburini, kwa maana wengi wamelala kabla hawaka tayari, hawajamaliza kazi. So watu wa Mungu, ni ombi langu ya kwamba tuishi, tuitamani kutembea na Bwana, ushirika wetu na Mungu uwe sawa sawa. Na nikasema watu wengi wameinuka, watu wengi wamekufa moyo, Watu wengi wako na uoga, lakini the moment tukubali Yesu Kristo akuvalishe nguo za haki, miili yetu itakuwa nyumba ya Roho Mtakatifu, haitakuwa nyumba ya magonjwa. Inaingia na inatoka, inaingia inatoka, inaingia inatoka. Tunaambia Mungu tumekataa kufa kabla siku zetu. Mungu tumekataa kumaliza kazi. Uliniumba ni kuabudu Bwana, uliniita nitekeleze jukumu kwa ajili ya kazi yako. Naomba usimame na miguu yetu.